Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na hapa tuko kwenye uwanja wa Chamazi ambapo leo kuna dabi ya Mzizima Dabi baina ya Young Africans na Azam FC, mchezo ambao unaenda kupigwa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Azam FC na Young Africans, ngo ya kwanza Yanga alipoteza kwa bao 1-0. Leo hii Yanga anakuja ngo ya pili kwenye ule ule uwanja ambapo zamani Yanga alikuwa anatumia uwanja kama uwanja wake wa nyumbani, ila mara baada ya kwenda KMC anatumia uwanja wake, ila Azam FC wanatumia uwanja wake wa nyumbani ambapo wako nyumbani leo anamkaribisha Young Africans kwenye mchezo. Na hapa niko na William, shabiki wa Young Africans ambaye kajitokeza hapa kuja kuangalia burudani. William, mambo vipi?
Fresh.
Wema.
Nipo kwenye vibe, wananchi tuko pamoja, lakini mimi nashangilia furaha yangu ya jana Simba kwenda nusu finali.
Umekuja kuimalizia hapa
Furaha yangu nimekuja kuhitimishia hapa leo. Naam.
kwenye mchezo wa Young Africans na Azam FC. Mchezo wa kwanza Azam alipata matokeo, Yanga akapoteza. Yanga atolea macho huu mchezo, na nyinyi mmetoka kusale na Azam.
Naweza nikasema kwamba Azam walibomoa daraja mwanzo kwa kumfunga Yanga. Ngoja tuone kama Azam wanajua kuogelea siku ya leo kwenye mechi ya leo. Lakini mimi tamaa yangu kwa siku ya leo, kwanza nimekuja kumwangalia kiungo bora Faisal Salum Feitoto. Ligi inapotamatika msimu huu tunaweza tukawa naye kwenye nguo nyekundu na nyeupe.
Faisal.
Faisal Salum, hiyo ni kodi. Kwa hiyo moja kwa moja nimekuja kumwangalia kiungo bora. Pia pili nimekuja kuyatanabaisha matokeo walau Azam leo apate pointi moja au Azam aweze kushinda. Tamani Yanga akishinda ili kusudi ile mechi yao ambayo wanasema hatuchezi wacheze. Kama leo watapata draw hapa kwa uwiano wa matokeo baadaye ile mechi ya Simba na Yanga, Yanga ataiona ni mechi ya muhimu ili kusudi iweze kucheza walau apate na pointi moja kwenye ubingwa wa msimu huu. Lakini kama akibakia na msimamo wake hakuta kucheza, Simba anachukua ubingwa msimu huu.
Kwa hiyo hii mechi ndio itaamua dabi inachezwa au haichezwi.
Mechi ya leo ndio itaenda kuamua kwamba dabi inacheza au haichezwi. Endapo leo Yanga atavuna alama moja au hatavuna alama kabisa, Yanga yeye ndio atakuwa anaitamani dabi. Zile jezi za hatuchezi leo zitakuwa tunacheza tu. Naam.
Akipata sare au akipoteza.
Akipata sare au akipoteza, kwa sababu ukija ukiangalia kwenye pointi kila mtu akienda kushinda mechi zake Simba anakuwa yuko juu. Kwa hiyo Yanga atakachopata kisingizio ni kuona dabi ichezwe ili kusudi aweze kuvuna alama moja ambayo itaenda kutofautisha msimamo wa ligi.
Wanalalamika mechi zao mnazicheza sana William.
Za ligi?
Zote nyinyi mnatia miguu.
Sisi tuko level nyingine. Sisi tunacheza mechi za kimataifa bwana. Tucheze mechi za ligi kuu, mechi ambazo unaweza ukamtukana mkuu wa mkoa, mechi ambazo unaweza ukawatishia watu maisha. Kiongozi wa Tabora ametishiwa kuuawa kwa sababu ya ushindi wa Tabora. Kwa hiyo moja kwa moja sisi hatuwezi kucheza mechi hizi bwana. Sisi si level yetu bwana ni ya mwewe. Level yetu ni ya juu.
Mnapaa tu.
Tunapaa. Alafu pia kitu kingine tukiwakumbusha kwenye ubora Simba jana alivyoweza kufuzu kwenda hatua ya nusu finali, ameongeza hata zile point. Sasa hivi Simba ana pointi 43 kwenye msimamo wa vilabu Afrika. Ukiangalia moja kwa moja Simba atakuja nafasi ya 4. Kwa hiyo binadamu tumeumbwa kusahau, nikasema ngoja nije na jezi.
Unatolee jezi.
Niwatolee jezi tuwakumbushe. Unajua binadamu bwana tumeumbwa kusahau. Nilipitia pale Dauda Sportwear nikachukua jezi yangu nikasema hii jezi wacha niifanye iwe bango.
Jezi ya mnyama.
Kwa hiyo moja kwa moja kwenye point unaona jinsi inavyosomeka hapo.
Waelewe. Inasomeka Ahali, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, Simba Sport Club nafasi ya 4.
Simba nafasi ya 4 kwa alama ambazo amezifikisha jana kufuzu hatua hiyo, ina maana ana 43. Alama ya kwanza Al Ahly ambaye ana alama 78, nafasi ya pili Mamelodi Sundowns alama 57. 57 hizi za Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis ndio hiyo hiyo, lakini Esperance de Tunis ameshatoka, ameshaaga mashindano.
Hayupo kwenye mashindano.
Hayupo kwenye mashindano, lakini kwa msimamo ukiangalia kwa pointi ambazo amezivuna hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kufikia alama 57. Kwa hiyo Simba jana kuvuka ameongeza alama, sasa hivi amekuwa na alama 43, kwa maana hiyo anafaa kuwa nafasi ya 4. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wana Simba tunajivunia sana, na hicho ndio kitu ambacho Yanga walikuwa wapendi mechi ya jana sisi tuweze kushinda, kwa sababu sasa hivi ukiangalia vilabu bora kwenye bara hili la Afrika, Simba nafasi ya 4. Na pia hii imetokea ndio maana tulikuwa zaidi ya miaka 6 tunatamani sana kwenda kuvuka kwenye hatua hizi hapa. Angalia Yanga nafasi yake, amecheza mpaka hatua ya finali. Lakini ukimtafuta kwenye vilabu bora Afrika pengine labda kuanzia 10 huko kwenda kushuka chini ndio ameweza. Sasa hebu fikiria Simba hii ikienda finali kaka, au ikienda finali msimu huu tukaenda tukachukua kombe, msimu ujao tunaweza tukacheza vilabu vile bora vya Afrika vile tunapocheza bara kuna kombe fulani hivi bara kwa bara FIFA ile.
Bara kwa bara.
Simba tunaweza tukaja tukacheza na Barcelona tukaileta Benjamin Mkapa.
Watu wakafurahi.
Watu wakafurahi, Real Madrid akaja. Kwa hiyo tumefurahia sana kufuzu kwa Simba Sport Club. Pia matokeo ya leo naombea sana ipatikane draw au Yanga aweze kufungwa ili kusudi ile mechi ya hatuchezi iwe tunacheza.
Hapo hapo William, washabiki wa Young Africans wengi wanasema kuwa Yanga akikutana na Azam FC, Azam anaonekana mfupa unakuwa mgumu, ila akikutana na Simba Sport Club anaonekana kulegeza na kupigwa anakuwa kama mtu ambaye wanasema ni ndugu, ni mtu na shoga yake, ila akikutana wenyewe na Azam wanakaziwa sana. Mna undugu na Azam?
Umeangalia sisi kama tuna undugu na Azam, kama Azam familia, basi ile mechi ambayo tulicheza pale tulipata matokeo ya 2-2, basi ile ndio namna ya kucheza na familia. Kama ile mechi sisi tungekuwa familia, basi Azam wasingeweza kusawazisha, kwa sababu walisawazisha dakika za usiku kabisa, ambayo mechi sisi Simba tulikuwa tunahitaji sana, na ndio pia mpaka leo tungekuwa tunaongea mengine kama tungeweza kuzivuna alama tatu. Unajua mpira lazima kwanza tuupe heshima yake, alafu usio kaona Simba labda kwa Azam kashinda mechi kwa urahisi zaidi ukasema kwamba Simba hapaniwi na Azam au Yanga haipaniwi na Azam. Kila mechi kuna game plan yake na namna gani maandalizi ambayo umeenda kuyafanya. Kama maandalizi yako yataenda kukeep moja kwa moja kwa wachezaji na kwenda kuwa tofauti na timu nyingine ikaja tofauti, unakuta unashinda kwa urahisi, ndio moja kwa moja unaonyesha mechi yako wewe umeshinda kwa urahisi zaidi.
Hata mchezaji wa zamani alisema wanavyojiandaa kwenda kucheza na Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Wanavyojiandaa kwenda kucheza na Young Africans mazoezi yanakuwa very very hard, ila wanavyojiandaa kwenda kucheza na Simba Sport Club suitable, mazoezi mepesi mepesi. Mchezaji wa zamani ambao sasa hivi ni mchambuzi.
Kwa mimi ambavyo naona ni game plan, kwa sababu unaweza ukaenda ukajipanga zaidi kwamba bwana, mimi ndaenda kucheza viungo labda kwa sababu pale kuna katikati kuna labda Faisal Salum, labda kuna James Akaminko, kwa sababu ni viungo wagumu, ndaenda kuwapambanisha na viungo wagumu wenzake. Lakini kwenye first 11 inavyokuja unakuta wamewekwa viungo walaini ambao hawaruhusu ile migongano. Unakuta mechi inakuwa ni nyepesi tu kupitia changamoto hiyo hapo. Kwa hiyo mimi nadhani ni game plan, lakini siamini kwamba mechi ya Simba ndio inakuwa ina ngumu, ya Azam inakuwa ni nyepesi. Hapana, mimi naamini kwenye mpira kila kitu. Kama ukizichanga karata zako vizuri unaweza kwenda kuwin. Kwa hiyo waache visingizio, waende wakapambane hapa, kama watawin sawa, lakini mimi sitamani kabisa ile mechi ya leo Yanga hawezi kushinda.
Washinde.
Nataka draw au afungwe ili kusudi ile hatuchezi iwe tunacheza. Wao ndo wao wanaitaka sasa hivi. Sasa hivi wao ndo hawaitaki. Wawe ndo wao wanaitaka. Wa print jezi zingine waandike tunacheza.
Leo akipata sare hapa. Hapo hapo Young Africans, na kwa kuna mjadala mkubwa unaendelea kati ya Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua. William, umeona wawili hawa wote. Kuna baadhi ya washabiki wa Simba Sport Club wanasema kuna baadhi ya wachambuzi wanatumika na upande wa pili ili kuwapalia palia maua, kuwanyunyizia maji wachezaji wao. Elie Mpanzu alikuwa anafananishwa na Pacome Zouzoua.
Ni dhambi kaka, ni dhambi kumfananisha Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua. Kwanza ukiangalia kwa level ambazo mashindano ambao wanacheza. Unajua leo hii mimi nikichukua mpira nikimpiga chenga Pacome Zouzoua itakuwa ni habari. Lakini ambayo sio habari Pacome kunipiga chenga mimi kwa sababu anaonyesha mchezaji mzuri. Elie Mpanzu hayo maajabu hayaonyeshi kwenye ligi, anaonyesha hata kwa mashindano ya kimataifa ambao kuna wakubwa wenzake. Pacome Zouzoua leo angekuwa hata mashindano ya CAF hata shirikisho au klabu bingwa angeonyesha maajabu, pengine tungeweza kuwa compare. Lakini ukimwongelea Elie Mpanzu mmoja huwezi kumfananisha kabisa na mchezaji yoyote kwenye wanaingia hata Pacome 100 kaka.
Wanaingia Pacome wangapi?
Kwanza ni dhambi kumfananisha mchezaji wa ligi hii na mchezaji wetu ambaye ni Elie Mpanzu. Kaka, Elie Mpanzu yuko kwenye dunia yake. Ni dhambi sana na pia kuukosea mpira heshima. Labda Pacome Zouzoua ndo level za kina Faisal Salum hizi na viungo wengine ambao tuko nao hapa hapa wa Kitanzania. Wakina Edwin Balua ndo level zake, lakini huwezi kumfananisha Elie Mpanzu kaka. Timu ambayo alienda kufanya majaribio bara la Ulaya uje umfananisha na wachezaji ambao wametoka Kongo kuja kutumikia hapa. Kaka, Elie Mpanzu nani ni dunia nyingine kabisa. Dunia nyingine.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.